Maeneo ya kuhubiri inahitaji hadi mpaka tupige kura kwamba tuende labda sehemu fulani pale hamna kivuli, tuende sehemu fulani pale ni pafinyu, watu hawapo. Kwani sisi ni wenyeji wa maeneo haya, ina maana ramani za mazingira ya huku hatuyajui. Unajikuta sasa tunafanya tayari tulikuwa tumeshakata tamaa, hata tukipeleka pale, kwa sababu tumeshatengeneza yale mazingira ya kukata tamaa. Utaenda utahubiri, baada ya hapo kishaondoka, umefanyaje? Umeondoka. Maana ulisema kule ni mbali. Sasa itawezekanaje kurudi kwenda kuwakumbusha wale watu uliowahubiri? Maana moja kwa moja toka mwanzo ulikuwa umeshafanyaje? Ulikuwa umeshakata tamaa. Lakini tukiweka mpango kazi, inawezekana hao watu tunaowahubiri na watakaa wapi? Watakaa kanisani na kanisa itaendelea kukua. Lakini jambo jingine, unapojenga nyumba, mfano mko wawili, mume na mke, mnaweza mkawa na nyumba yenye chumba kimoja na sebure, lakini ili wazo la kujenga nyumba nyingine lije ni pale mtakapoongezeka idadi. Kwa wakati mwingine kuna haja tu ya kuhubiri. Tukishahubiri tukaja humu tukakaa tukabanana, lile wazo la kwamba tufanye kazi ili kusudi tujenge kanisa jingine itawezekana. Nje na hapo, kwa sababu tukija kukaa tunaonekana tumeenea na nafasi zipo, hata tukiweka mpango wa kufanya hautaenda, kwa sababu mtu anakuja akishakaa sana sahau shida zake. Unaona, mfano naweza kuchukulia mfano hapa tuna mzigo wa mawe. Unaona, mpango kazi ulikuwa ni wa muda mrefu, lakini sasa hivi mpango kazi haupo. Ni kwa sababu gani? Tukikaa humu tunaenea, mabenchi tumeyaongeza, tukawa tumemaliza kesi. Unaona, hatuna kesi nyingine. Lakini kama tungelikuwa tunajaa sabato ya kwanza, mtu amenyeshewa mvua nje kwa sababu ndani pamebanana, na sabato inayofuata lazima tu ile akili ya kwamba sasa hapa inabidi nifanye kazi na tungefanya. Ni sawa na wewe unapokuwa na familia, una watoto wawili, uende unawasondeka kwenye chumba kimoja, wale ni wa jinsia mbili. Baada ya umri kufika mahala fulani, itakulazimu watenganishe. Unawatenganishaje? Ni kuongeza nini? Ni kuongeza chumba. Na ili uongeze chumba, ile nyumba haihitaji kwamba utaitanua, maana yake ni kujenga nyumba nyingine. Kwa hata na sisi hayo, ili kusudi tuweze kuyafikia, tunapaswa kufanya hivyo. Jana nilifungulia Sabato kanisa la Mzani. Kwa wale ambao walikuja, baada ya kutoka, kuna mzee mmoja akaanzisha hoja kwamba sijajua ni kwa nini sehemu zingine watu wanatengwa makanisa, wakishatengwa wanaenda wanahubiri, unakuta baada tu hata ya miaka miwili kule ambako walitenga kanisa lishakuwa ni mtaa. Lakini sasa ukiangalia sisi mtaa wetu makanisa ni yale yale, yana miaka mingi. Akawa anataja mifano, mfano Ngararambe ina miaka mingi, lakini washiriki ni wale wale. Na inafika kipindi sasa, kwa kuwa hatufanyi kazi, tunajikuta tunafanya na mambo mengine ambayo yako kinyume na nini? Yako kinyume na kazi. Na baada ya hapo sasa ndo tunarudi kuanza kutuhumiana. Lakini ushauri sasa kwa wale ambao tunaweza tukawatengeneza, mfano mtu ambaye labda hana uzoefu wa kwenda kuhubiri hata nyumba kwa nyumba, nikiwa mimi nina ratiba ya kwenda kuhubiri, kuna haja ya kumualika. Yaani unamwambia leo njoo uje nyumbani, ukishafika unamwelekeza tunaenda kuhubiri nyumba fulani. Awepo basi na yeye angalau hata kushika Biblia, hata kusomee fungu. Ikienda mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, na yeye atakwambia na mimi ngoja nifanyeje? Niende. Atakuwa ameenda. Kwa sababu ukiangalia hata mitume, kuna nakumbuka ni kama Petro, kama sio Petro ni Paulo. Alimchagua, mimi namhitaji, kama sio Barnaba ndiye aliyemhitaji kwamba nataka niende na yeye. Unaona? Akawa ameenda naye, lakini baada ya hapo naye akawa amepata uzoefu. Kwa sababu kuwa tunafundishana hapa ni kweli tunakuwa yani tunarizika, kuna mambo mengine yanatuchoma, na kweli ukitajwa hata jirani unakuta wakati mwingine hata jirani hamsalimiani. Ila sasa kumbe unatakiwa kumhubiri. Sasa kumbe unahitaji kupata uzoefu hata wa kumuingia huyo mtu. Unaona? Sasa tukifanya kwa njia kama hiyo, huenda inaweza kusaidia na tukaibua na vipaji vya wengine ambao karama ya kuhubiri wanayo ila hawajajua kuitumia. Amekufuata mara ya kwanza akawa msikilizaji. Hata usipomwambia hebu ongeza na wewe, mara ya pili, mara ya tatu, hata ukimwambia ongeze na hata ongeza. Na yeye kuna siku atakwambia bwana twende na sehemu fulani. Na baada hapo atakwambia bwana na mimi nataka niende. Atatafuta na yeye mwingine, tayari hapo atakuwa amezalisha kitu kingine. Cha mwisho kabisa, tuna wainjilisti ambao niseme kama vile tumeshawazoea. Unaona? Yaani tumeshawazoea niseme hivyo. Kwa mfano katika kanisa letu, niseme tena mtaa mzima, mwinjilisti ambaye amebaki kwa sasa hivi na ambaye tunamfahamu wote ni huyu. Ni mmoja.
Mzani wakihitaji hubiri wakachekesha kupata nani mwinjilisti, watamtaja ni nani? Ni Justini. Tukija Chemichemi tukasema tunahitaji mahubiri angalau ya wiki moja, mhubiri ni nani? Ni Justini. Tukienda Rugese watamtaja nani? Huyo huyo Justini. Kwa nini? Kwani hatuwezi tukazalisha vipaji vingine vya wainjilisti wakaenda kuhubiri? Baada hapo tutampata lini tena mwingine? Kwa sababu Biblia inasema kwamba zijaribuni kila roho. Maana katika kujaribu huko huenda watu wakafanyaje? Wakafanya. Nje na hapo tutakalia kuzungumza, lakini baada ya hapo tutapata kazi ambazo si sahihi, na hizo kazi zitatupelekea kushindwa kufanya kazi ambayo tunapaswa kuifanya. Asante.
Mnasemaje juu ya nyongeza? Amina. Tumpe amina tena. Amina. Lakini haya tunayojifunza yanatuelea kweli au yanaingia? Mmoja anasema yameingilia hapa, yametokea. Yanaingia ni sawa, lakini yanaondoka. Je, kuna mtu ana swali? Wakina mama, hamjambo? Kina mama wapeleka habari njema ya wokovu, kweli ni jeshi kubwa. Imba.
Habari njema ya wokovu.
Unaona hata hiyo dalili tu hiyo. Yaani inaonyesha kwa kweli kuna vuguvugu. Sasa niwaombe jamani, uvuguvugu tuuache. Wakina mama huwa ni jeshi kubwa, wanapeleka injili. Kuna wakati fulani tuliona wakina mama wanahubiri, Tulikuwa na mama mmoja anaitwa Debora Mbogo, mke wa mchungaji Mbogo, mhubiri mmoja hatari sana, mwanamke yule amehubiri sehemu nyingi sana. Wakati tuko naye kwenye mtaa aliwaamsha wamama wengi wakaanza kuwa wanahubiri, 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 wanasimama hadi mimbarini wanahubiri, hadi kwenye mahubiri wakawa wanahubiri. Leo hii wamama wote, hata yule wa Dorika akiita Dorika, hawamuelewi. Wana wa kike anaona wanacheleweshewa. Hiyo ni dalili ya kukosa nguvu fulani ambayo itatusaidia kwenda kuwafanya wanafunzi. Kuna mtu ana swali au nyongeza ya mwisho tunapokwenda kumaliza kipindi hiki? Watu wamechoka. Bwana awabariki sana.
Amina.
Basi tunapoondoka hapa niwaombe haya tuliyoyajadili sasa yasiishie hapa, kwa sababu kuna kiasi fulani najua hata kama hukuelewa la Mariamu Magdalena, basi la Simoni Mkomo umelielewa. Kama hukuelewa la Simoni, basi angalau la Mashomoro umelielewa, tundege tudogo. Na si hivyo basi umeelewa namna ambavyo Yesu alivyowaambia wanafunzi, alivyowaambia Wayahudi waliomwamini, mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Na mwanafunzi wa Yesu ameagizwa kuondoka kwenda kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi. Huyo ni mwanafunzi. Kwa hiyo ikiwa unasema wewe ni mwanafunzi wa Yesu, lazima na wewe utakubali lile agizo la Yesu kwenda kuwafanya wengine kuwa wanafunzi. Na ukiwafanya kuwa wanafunzi, utawathamini, utawalinda, utawachunga, utawalisha. Bwana asifiwe.
Amina.
Utawakinga dhidi ya maadui. Maadui watakapotokea utajua huyo kondoo pale kuna adui anamnyemelea, kuna fisi anaenda pale, kwa hiyo utakwenda kumsaidia. Bwana asifiwe.
Amina.
Kondoo wenyewe kazi yao ni kulishwa, lakini wana kondoo wanalishwa, lakini vyakula vyao ni tofauti na vyakula vya kondoo. Wakati hao wanapelekwa kule milimani kwenda kuchunga, tutoto wenyewe huwa tunabaki mahali fulani, tumelindwa, tumechungwa dhidi ya maadui. Na wale pia waliopelekwa milimani nao pia wanalindwa, lakini pia wanachungwa. Kwa hiyo mtu yoyote, Bwana asifiwe.
Amina.
Mtu yoyote anayeitwa mwalimu lazima awe mchungaji. Hata walimu wa mashuleni, wa masekondari, nao pia ni wachungaji wa hao wanafunzi. Kwa hiyo lazima wawachunge. Wanafunzi walikuwa watano, wameenda wapi? Unaona? Anaitisha, anasema sijui ni asembo, loko, anaitisha hapo. Hii foleni hapo, piga namba, lia namba, mlikuwa 20. Haya, nendeni. Baada ya muda fulani wanapiga kengele, wanarudi tena, piga namba hapo 18, wawili wameenda wapi? Wameenda wapi? Wanaanza kutafuta. Kama walienda kwenye mashamba ya watu, Kwa nini wameenda kwenye mashamba ya watu? Lazima wataulizwa, watahojiwa. Kwa hiyo mwalimu pia ni mchungaji. Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo na wewe sasa ni mchungaji mahali pale ambapo umeenda kufundisha. Bwana asifiwe.
Amina.
Yaani iko hivi, wewe wema hapo, wewe ni mchungaji pale unapohubiri. Kwa hiyo lazima uchunge. Sasa mchungaji ni Sindabaha. Sindabaha, jamaa mmoja alinunua soda alafu ikafunua Sindabaha. Kwa hiyo wewe ni mchungaji, lazima uchunge, usiwe unafundisha tu naacha hapo, unafundisha tu naacha hapo. Usifanane kama bata. Lakini hata bata pia naye ana mtindo mmoja, sio mbaya, ni mzuri. Watoto wa bata wote wanatangulia mbele, alafu yeye anafuata nyuma. Mlishaona? Ila kuku mama anatangulia, alafu vifaranga nyuma. Chuchu anakuja kugeuka kameenda. Anabaki anapiga libata lenyewe mbele. Foleni tote, alafu tunaenda mstari tote. Pe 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 pe, na lenyewe liko nyuma. Ba, ba. Hakuna mwewe wa kugusa pale wala kicheche hagusi, maana tote tuko wapi? Tuko mbele. Changamoto yake tu kakianguka kabinuka kafanya hivi miguu hawezi kukainua. Hiyo ndio changamoto alionayo. Alafu changamoto nyingine, yeye halishi, haokotei. Kuku tena anaokotea, ila lenyewe tangulia mbele ila ujijue. Likipata linatumia lenyewe, halipati likaita. Lina sauti ya kuita vifaranga, hamna. Kwa hiyo wewe ni kutangulia mbele, mimi nitakachofanya ni ulinzi, kulinda maadui, ila swala la kutafuta Bwana tusijuane, mimi nishamaliza kazi yangu. Huyo ni bado. Sasa tusiwe hivyo sisi sasa. Watu wachunge ni sawa, lakini pia lazima tuwalishe na kuwalinda pia. Bwana asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Nadhani sasa tukomee hapo kwa somo la leo. Bwana atubariki, abariki neno hili kwa jina la Yesu. Amina.
Amina.
Jamani, aliyoko mbele yetu ni Kabengo TV. Anafanya kazi kubwa ya kurusha matangazo haya, anayarusha huko kwenye mitandao na wafuatiliaji kwenye mitandao huko wanatupata. Ina maana wale wanaofahamu zile chaneli tuko pamoja. Haleluya.
Amen.
Usifikiri unajifunza peke yako na watu kule. Alafu sasa uzuri zaidi, wao wataendelea kufuatilia hata siku nyingine. Wanaendelea kufuatilia tofauti na sisi hapa tumesikiliza na imeishia hapa hapa. Kwa hiyo mtafuatilia kule kwenye mitandao, wale mlio na simu kubwa mtampata Kabengo TV. Bwana mbariki sana, kazi anayoifanya ni kazi kubwa. Niwaalike tusimame kwa ajili ya ombi. Basi tuombe. Baba yetu mfalme unayotupenda sana, ni muda wa jioni kabisa unaoelekea asubuhi, maana jua linakwenda kuzama. Tumejifunza, tumejadili juu ya neno lako, namna ya nguvu itakayotusaidia kwenda kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi. Tumeona kuna mambo mengi ambayo tunapaswa kuyafanya. Tulipojipima katika maandiko, tumeonekana tunapungua. Tunakusihi Yesu tusaidie. Tutafakari na kujadili sana juu ya makando kando tuliyo nayo, dhambi za siri tulizo nazo, kasoro tulizo nazo. Yote haya yanatufanya tukose nguvu ya Roho wako Mtakatifu. Baada ya kufanya utafiti tumegundua kwamba kwa kweli pasipo wewe sisi hatuwezi. Yote haya yanawezekana ikiwa utakubali kutusaidia. Na ishara ya kusimama hivi ni kukubali kwamba utusaidie Bwana. Tunaomba utusaidie. Tupe nguvu ya Roho yako Mtakatifu, tuwe tayari kwa ajili ya kwenda kuwahubiri wengine ambao bado hawajajua habari hii. Na baada ya hapo tunakusihi Mfalme, tutaje kuwa washindi tunaoandaliwa kwa ajili ya uzima wa milele. Bariki wasikilizaji wote. Mimi pia ambaye nimesimama mbele za wana wako, ninakusihi unisaidie Bwana, maana pasipo wewe mimi siwezi. Saidie mrusha matangazo Kabengo TV, endelea kumpa mbinu na maarifa kwa ajili ya kuieneza kazi yako ulimwenguni kote. Mahali anapopungukiwa muwezeshe Bwana. Lakini hata wale ambao tashiriki pamoja kusikiliza majadiliano haya, nao pia wabariki. Mwisho, jipatie kundi kubwa. Asante kwa kutatenda hivyo, tumeomba kwa jina la Yesu. Amen.
Bariki.
Amina.
Narudisha ukanda kwa mzee wa kanisa, atupatia utaratibu.